Akina mama, kama tunavyofahamu kwamba mwanamke ni pambo, mwanamke ni ua, ndio maana mmependeza leo na mmetengeneza mandhari ikawa tofauti kwa sababu mmependeza. Jipigieni makofi. Na niwapongeze pia kina mama wa Ukune kwa kujiunga katika jukwaa hili ambalo leo mmenipa heshima ya kuweza kulifungua. Hongereni sana. Na najua mmefanya hivi kwa sababu kila mmoja ana ndoto yake ya kufika kule anapopahitaji, si ndio akina mama? Na changamoto imekuwa ni mitaji, lakini bado ndoto tunaishi nazo na ndoto tunatembea nazo mpaka kieleweke. Akina mama, mimi niwaambie ukweli kwamba unapokuwa una ndoto ya kufika mahala fulani, lazima tuanze kidogo kidogo. Leo mmeanza na kuku 72, lakini ndoto yenu ni kuwa na kiwanda cha kuchakata mafuta, si ndio? Hiyo ni ndoto yenu, naomba mtembee nayo na muhakikishe kwamba mmepata hicho kiwanda cha kuchakata mafuta. Lakini pia kwa wale akina mama ambao wanafanya kazi za ujasiriamali wao kama wao, pia niwape moyo kwamba tunaanza mdogo mdogo, tunafikia ndoto zetu mpaka kieleweke huko ambako tunapahitaji. Kila tajiri, kila aliyefanikiwa kuna sehemu ameanzia, si ndio akina mama? Hata mbunge wetu, kwa wale wanaoijua historia yake, kuna sehemu alianza. Kwa hiyo tunaanza chini kwa chini, taratibu, ngazi kwa ngazi. Mafanikio hayaji kwa mara moja, sawa kina mama? Kwa hiyo tuendelee kufanya kazi, tupambane haswa, tusikate tamaa, kwa sababu kila unalolitegemea ukimshirikisha Mwenyezi Mungu lazima lifanikiwe. Akina mama oye! Lakini pia akina baba, niwaombeni sana muendelee kutuamini sisi akina mama. Uchumi unapokuwa mzuri, hata migogoro kule ndani hakuna. Uongo akina baba? Lakini akina mama, hii migogoro inakuwa mingi kwa sababu ukiamka asubuhi unaenda kwa baba unataka hela, si ndio? Na unataka hela kwa sababu watoto wanahitaji kula. Unataka hela kwa sababu unahitaji kuvaa. Sasa baba kama hana pesa, ndio ile anaanzisha vimigogoro migogoro, si ndio? Lakini tukifanya kazi tukatafuta pesa zetu, hata hiyo migogoro haitokuwepo. Akina mama wa Ukune safi. Kwa hiyo tuhakikishe tunafanya kazi na tuhakikishe hili jukwaa tunalilinda na tunashirikiana kwa pamoja, kama alivyosema Eliza kwamba ndani ya jukwaa tusitengeneze maneno, tusitengeneze migogoro, si tushikamane kwa pamoja, tuhakikishe jukwaa linasonga mbele. Sawa kina mama?